Ndugu yetu Bwana Rigathi Gachagua, tunakuita kwa minyoo, tunakuita kwa minyoo. Yale maneno umetenda katika nchi yetu tumeyaona, yale maneno, yale maafa umetenda katika nchi yetu tumekuona. Umechoma police station nane countrywide. Ya kwanza ni Dagoretti police station iko chini. Ya pili ni Juja police station iko chini. Ya tatu ni Molo police station pia iko chini. Tunakuja Rongai police station pia iko chini. Tukuje Matuu police station iko Machakos County iko chini. Tukuje Fira police station pia iko Nairobi County iko chini. Tukuje Mai Mahiu, Mai Mahiu iko Nakuru County pia iko chini. Tukuje Ol Kalou police station iko Nyandarua County, ndugu yangu, iko chini. Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua, mimi nilikuwa nakuonya kutoka mapema, nikakuambia wachana mambo ya incitement, wacha kuincite vijana hapa Kenya, ukasema wewe ni mwana Gen Z na wewe pia ni mzee. Tukakuambia wacha kuingilia vitu ambaye uelewi. Wewe unajiita kiongozi rasmi wa upinzani, uelewi. Tukakuambia ya kwamba kama unataka mambo ya upinzani, enda ukae utafute Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga akusomeshe mambo ya upinzani vile naenda, lakini sio kuchoma police station. Mimi nakuuliza, hizi police station zote zimechomwa nane Kenya mzima, utatoa pesa wapi, my friend? Hiyo ndio maneno mimi nakuuliza siku ya leo. Hizo police station zote zimechomwa nane, ziko chini pamoja na magari ikachomwa. Tunataka tukuambie ya kwamba ndugu yangu, mimi nakuambia usikuje ukafikiria hii Kenya ni ya nyanya yako bana. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto alisupport Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10, hakukukuwa na maneno. Lakini tumeona tangu Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto vile ameingia, umeanza kupiga mdomo, unafanya incitement, vitu za wenyewe zinaharibiwa hapa Kenya. Alafu tusimame ati tukuangalie wewe kwa minyoo, ati tukuangalie tukuchungulie? Hapana. Tunaambia Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, tunaambia Kipchumba Murkomen, ukamatwe uwekwe ndani, my friend. Hatutaki kujua ni nguvu gani uko naye, hatutaki kujua hiyo. Mimi nakuambia hatutaki kujua sisi kama Wakenya, tunataka kusikia umekamatwa, umewekwa ndani. Hizo police station, anza kuchimba foundation saa hii, ujenge wananchi. Zilikuwa zinasaidia wananchi, kuhudumia wananchi wetu hata kama haziko Nyanza, eh? Hata kama haziko Nyanza, mi nakuambia Rigathi Gachagua, anza kuchimba foundation kila police station. Kama uko na pesa, unajifanya wewe ndio uko na pesa. Kwa hivyo Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, Mheshimiwa Bwana Kipchumba Murkomen, wewe nakuambia anza kufagia jela zote Kenya nzima, na bunduki zianze kuwekwa mafuta, zianze kuwekwa mafuta, zing'are, zikae zingoje, kwa maana tumeona kuna upuzi huyu mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua ako naye katika nchi yetu, na sisi pia ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mtu huwezi anza kwenda kuhire goons, kwenda kupora vitu za watu. Imagine mpaka kuna koti imechomwa huko Kiambu. Wewe Bwana Rigathi Gachagua umechoma, umeiweka chini, iko chini saa hii. Alafu uanze kutupigia hiyo mdomo yako nini, my friend? Tunataka tuambie Kipchumba Murkomen aanze kufanya kazi. Sisi hatutaki hizo vitu za huyu mtu. Huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua alimbichiwa aende nyumbani kulima waru, sio kuincite vijana hapa Kenya kuenda kupora vitu za wananchi. Hiyo sisi hatukubaliane naye. Kwa hivyo Murkomen, popote uko, Murkomen, popote uko, huyu mjamaa anaitwa Rigathi Gachagua awekwe ndani, alipe wananchi vitu zao, alipe hizi police station zote amechoma katika nchi yetu, ndio tutaelewana na nyinyi serikali. Lakini ikiwa mnaenda kufunga macho, mi nakuambia ole wenu. Bwana Kipchumba Murkomen, mi nakuambia ole wako. Hatutaki uanze kupembelezana na hizi kunguni kidogo kidogo. Hizi fagia zote ziwekwe ndani.
Ndio tuelewane na wewe, my friend. Kipchumba Murkomen, mimi nakuambia ndio tuelewane na wewe. Hizi kunguni zote zinaanza kusumbua katika nchi yetu. Sisi hatutaki vitu kama hiyo. Nchi yetu ni nchi ya amani.